Mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mtu hana story au hajaitazama au hajasikia chochote kuhusiana na documentary ya 50 Cent ambayo imeifanya kwa ajili ya Puff Daddy au P Diddy kuhusiana na mambo yake yanayoendelea. Jamaa ameweza kutoa documentary yenye episode 4. Mwamba ametengeneza documentary ambayo jamaa amewekwa ndani miezi kadhaa, miezi 50 kama sikosei, lakini 50 Cent amekuja kutengeneza documentary ni kama kuiambia mahakama na kuwaambia wanaohusika kwenye upelelezi kwamba nyie, huyu jamaa mbona mnampa miezi michache tu na wakati kuna vitu vingi amevifanya na nyie hamjaviweka wazi na havijatajwa. P Diddy ni mtu ambaye alikuwa hataki kumfanya mtu kuwa mkubwa. Yaani jamaa alikuwa akikusimamia hataki uwe mkubwa. Licha tu kukusimamia, yani alikuwa hataki kwenye soko la Marekani kuonekana kuna mtu anatajwa zaidi yake. Yani jamaa alikuwa na wivu wa hali ya juu. Puff Daddy alichora mchoro wote kifo cha Tupac. Puff Daddy, mind you, anachora mchoro wa kufa Tupac, then msanii kama Biggie, Notorious B.I.G alikuwa ni msanii wake ambaye yuko kwenye lebo yake ya Bad Boys. Lakini mshikaji pia akachora mchoro wa Biggie kufa. Kifo cha Tupac na kifo cha Biggie aliyehusika ni Puff Daddy au P Diddy, kutokana na documentary ya mshikaji ya 50 Cent. Then ukija kwa Kim Porter ambaye alikufa kwa kusema kwamba inaeleza kwamba aliwekewa sumu kwenye kinywaji then ikamuua taratibu. Sasa Kim Porter wanavyoeleza na inavyoelezwa ni kwamba Kim Porter ni kama mwamba alimaliza baada ya Kim Porter kujua maovu ya P Diddy kwenye zile pati zake. So ukija kwenye documentary ya 50 Cent ambaye amemwelezea Puff Daddy, yani inaeleza kila kitu, mwamba alivyokuwa mafia, mwamba alivyomaliza mastaa wenzake. Mimi ni kitu ambacho nimejiuliza, 50 Cent kwa nini ana mind sana Puff Daddy? Unajua kuna clip ile ambayo 50 Cent anafanyiwa interview, nafikiri ilikuwa ni The Breakfast Show, anaeleza kwamba yo, unajua alikuwa anaelezea party zile za P Diddy, anasema unajua P Diddy mimi ameshawahi kutaka kununulia nguo.
He told me to take me shopping. I looked at him like, what you just say? Let me move, man, before I do something. You gonna make me mess up the way.
Then kwenye hiyo breakfast show akaja kwenda pia Puff Daddy akaulizwa, yo, kuna siku tulikuwa tumekaa na 50 Cent akasema alikumind sana baada ya yeye kumwambia unataka kumfanyia shopping ya nguo. Akaulizwa kwa nini ulikuwa unataka kumfanyia shopping 50 Cent? Akasema ya, nilihisi kama anahitaji baadhi ya nguo.
Yeah, I thought he needed some clothes. What? I'm a nice guy.